Taarifa wakajisajili, waganga wafike kwenye maeneo yanayotolewa elimu, tuwe na uelewa pamoja. Misako hii inayozungumzwa ni baadaye sana, sio wakati huu. Na bahati nzuri tunaye kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa. Mheshimiwa huyu ni mwelewa sana, pamoja na waandamizi wake. Ni viongozi wanaofanya kazi kwa uadilifu mkubwa, ni viongozi wanaopenda waganga kwa kiasi kikubwa. Viongozi hao wanatupenda sana. Kwa hiyo tuwape ushirikiano mkubwa, sisi tukawe mabalozi. Wanaposikia mikutano, mratibu kaitisha mikutano, wafike. Kuna mambo ya kiserikali inawezekana mratibu anataka kuwafikishia. Wanaposikia viongozi wa chama kama chama chetu ambacho tumepewa maelekezo na serikali, wafike. Inawezekana kuna jambo zuri la serikali atakiwa walisikilize. Kwa hiyo wote mliochangia eneo hili mmechangia vizuri sana, tunawapongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Sadik Ayub yeye akasema kuhusu habari ya ramli. Ramli, ndugu zangu, kama alivyofafanua mzee wetu na tumeeleza hapa, ramli kama ramli, kutazama, siamini kama serikali inasema watu wasitazame. Kutazama tatizo sio shida. Kinachokatazwa hapa ni kwenda kuchonganisha watu, kwenda kutabiri uongo unaoweza kuleta madhara. Lakini kama umenitazama ukaniambia, bwana mwenyekiti, bwana unasumbuliwa na mshipa na kweli unaunguruma au chango, kwanza utakuwa umeniongezea spidi za mimi niende Wizara ya Afya wakanicheki vizuri, ili wajue mshipa huu ni ngirimaji au ni ngirika, kwa sababu kuna ngirimaji na ngirikavu wataalamu wanasema. Kwa hiyo utakuwa umenisaidia nipate huduma. Lakini sasa tunapokwenda kubadilika ni pale baada ya kusema mshipa kama ulivyo au ngiri kama ilivyo, unabadilisha maneno na ukumbuke huyu unayemwambia anaumwa. Kwa hiyo huyu mtu anapokea ulichomwambia wewe, kwamba unasikia hicho kinachounguruma yeye, kuna subiani yuko ndani ya tumbo lako, kuna mkuli. Maana pia hata waganga mnajua majina ya yale machawi wenyewe, yaani mnayajua majina hata kuliko wachawi wenyewe, kwamba wewe una subiani yuko tumboni, mara sijui una mkuli huko tumboni, mara sasa huyu unayemwambia anajua kitu unachomwambia kinakwenda kumtoa uhai. Kwa nini asishike panga? Hicho ndio kitu serikali inakataa. Hicho ndio kitu ambacho kimeleta hatari. Yaani hii ni eneo pana sana. Kwa hiyo tukawe mabalozi na tukawaeleze. Na kwa sababu tuna vikao vingine vinaendelea, ramli chama tumejipanga hivi, niwaeleze. Chama si mnataka kupata viongozi kwamba waende wakafanye wakapate mafunzo. Sasa sisi chama tutaweka viongozi, tutaweka watu maalum watawafikia watu katika majumba yenu kuja kupiga ramli na watakurekodi. Hayo ndio mafunzo sasa tunayatoa. Watakurekodi. Unajua una mkuli, sijui una subiani, watu wanakurekodi. Bei gani? Matibabu milioni 1. Sawa sawa. Sasa nikitoa shilingi 20,000 uweze ukanianzia matibabu. Wewe kwenye milioni, mimi nimekwambia milioni afu unatoa 20,000. Basi wale wataondoka. Kwa hiyo tutaanza kuwakamata kama kuku. Tutashirikiana na serikali kuwakamata wapiga ramli kama kuku. Na hiyo ndio dhamana ambayo tumepewa na serikali, kwamba tuwakatae wabaya. Hatuwakatai wabaya kwa kusema, tunawakataa wabaya kwa vitendo. Baada ya kumaliza mikutano yote hii, na hii tutaizungumza kwenye mkutano mkubwa tutakaokuwa na kamanda wa polisi, kwamba sasa kama chama sisi tunaingia kazini kwa mfumo huo na tutawabaini. Kwa hiyo tunahitaji nchi yetu kuwa na amani, na bahati nzuri imechangia vizuri. Wangapi wanapongeza au wangapi wanasupport kwamba CHAWATIATA mkoa wa Mwanza tunatengeneza timu ya kuwazungukia wataalamu wapiga ramli? Wangapi wanapongeza hiyo?
Kabla ya mkono mheshimiwa.
Kabla ya mkono.
Kuna sehemu naweza nikanyosha nikasijaelewa, hasa eneo la kuchunguza. Nimekusikia ukisema kwa aina mbili. Moja, umesema kuchunguza sio shida kama utaangalia ukakuta ni mchango, na kweli mchango umeunguruma. Lakini sehemu ya pili unaweza ukachunguza ukakuta ni mkuli ama subiani, na majina hayo waganga wanayajua. Umeambiwa ni subiani, Lakini masubiani yanapatikana kwa waganga, na haya masubiani ni moja katika changamoto pia iliyopo katika mfumo wa mambo ya kiasili.
Sawa sawa.
Tukija kwenye swala la ramli chonganishi, namalizia ile neno chonganishi, tulivyokuwa tukielewa, hasa kama mimi tulielewa kwamba ni pale utakapofikia hatua kutoka ugonjwa kwenda kutaja watu unaoambatanisha kwenye ugonjwa. Hapa ndipo eneo la ramli chonganishi. Sasa kabla mimi sijanyosha, nitamani kujua. Kwa hiyo hata hawa wakija, ukichunguza ukakuta pengine ni kweli limo, kwa sababu yanaishi duniani haya, uruhusi kusema. Asante mheshimiwa.
Tunashukuru sana. Swali lako ni zuri, lakini bahati nzuri lishatolewa maelekezo hata na kamanda wa polisi wa mkoa. Swala la kutazama kama mtu karogwa, kwanza swala la uchawi lipo, hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema uchawi upo. Sawa? Bwana, wewe umerogwa ukaishia hapo, wala huna ugomvi na serikali. Lakini kinachokuja kuleta shida, nimerogwa na nani? Si jirani yako bwana. Sasa hapo umeshaleta shida. Chunguza tatizo, alafu mwambie una tatizo, kisha msaidie mgonjwa wako. Kama vile ambavyo tunavyokwenda hospitali. Hospitali wangekuwa wanachonganisha watu sasa hivi Tanzania au duniani, kusingebaki mtu hata huyu hata mmoja. Atakutolea mfano, kwa sababu swala la magonjwa yanayoambukiza, masuala haya ya magonjwa yanayoambukiza, ili uweze kutatua changamoto zote, maana yake ni kutafuta vyanzo, nani kakuambukiza, ili wote watibiwe, si ndio maana yake? Aha. Sasa tuwachukulia masuala ya maeneo kama ya ukimwi au tuwachukulia masuala magono haya, sawa? Kama daktari amekuchunguza akakuta una gono, alafu akakwambia bwana, aliyekuambukiza ni mke wako, patatosha ndani. Lakini wao hawafiki kule, sawa? Watakupa ushauri mzuri kabisa. Na hapa ndo sisi waganga wa tiba asili tumeshindwa. Bwana, wewe una tatizo la gono, sawa? Lakini ni vizuri kama utakuwa unakumbuka, sawa, kuna mtu labda uliwahi kushiriki naye aje apimwe apate matibabu, labda wanakushauri. Na kama una tatizo la ukimwi, wanakushauri ungemleta na mke wako tukachunguza tuone. Lakini hapo kuna maneno mazuri wanayatanguliza kwamba wewe unaweza ukawa na ukimwi lakini wewe akawa hana.